Matumaini yangu hujambo na ubuheri wa afya, mtazamaji wa Mlimani TV, lakini wewe pia ambaye unatusikiliza kupitia 106.5 Mlimani Radio. Nikukaribishe sana katika kipindi cha Keki ya Taifa, leo ikiwa ni Aprili 24 mwaka 2023. Tuko hapa katika Keki ya Taifa kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na jamii, masuala ya uchumi, sanaa na masuala yote ambayo yana manufaa kwa jamii na taifa kwa ujumla. Katika Keki ya Taifa tunakuwa hapa tukiangazia masuala hayo, lakini vile vile tunakuwa na mgeni ambaye tunashiriki au tunazungumza naye hapa masuala mbalimbali ambayo yana manufaa makubwa sana kwako mtazamaji, msikilizaji, lakini vile vile taifa kwa ujumla. Jina langu ni Onesmo Milanzi, lakini leo hapa ndani nitakuwa na mgeni ambaye ni Dr. Isambura. Bila shaka litakuwa sio jina geni sana kwako, nitakuja kukujuza hapo baadaye atakuja kuzungumzia masuala gani zaidi, lakini yeye ni kwanza ni mkufunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, lakini vile vile ni mdau katika masuala ya filamu akiwa ni mtayarishaji, lakini vile vile ni mwandishi wa filamu mbalimbali, atakuja aweke vizuri hapo baadaye. Lakini leo tutakuwa na mada hapa inayoangazia maendeleo ya sanaa za maonyesho nchini. Maendeleo ya sanaa za maonyesho nchini. Japo kwa uchache sana, kabla daktari hajaja kuzungumza kwa undani. Tunapozungumzia sanaa za maonyesho tunazungumzia vitu vingi sana, kutia ndani sanaa za maigizo, wengi tunapenda kuziita filamu na kadhalika, yote inajumuishwa katika sanaa za maonyesho. Kwa hiyo leo tutakuwa hapa tukizungumza kuhusiana na maendeleo ya hizo sanaa za maonyesho nchini. Daktari, karibu sana.
Asante sana, shukrani sana.
Pole na mihangaiko ya kutwa nzima.
Nashukuru, shukrani sana.
Sawa, tayari tumekwisha mjuza msikilizaji pamoja na mtazamaji kwamba leo tunazungumza kuhusiana na maendeleo ya sanaa za maonyesho. Labda kwa kuanza, hizi sanaa za maonyesho kwa sasa zimekuwa na umuhimu gani sana katika jamii yetu?
Sure. Ndio, ndio. Labda kwa sasa ni vigumu kusema moja kwa moja, hasa kwenye ukiziangalia katika upande ule wa ile mizani ya mizani pendwa ama sanaa pendwa.
Mm.
Ukizipima kwa kutumia mizani hiyo ya sanaa pendwa, unaweza usizione, ukaona zaidi Bongo Flava, ukaona zaidi Bongo Movie na kadhalika.
Mm. Mm.
Lakini ukienda kwenye zile sanaa zenye manufaa katika kuchochea na kubadilisha fikra katika jamii, sanaa za maonyesho zinajitokeza na zinajitokeza katika dhana ambayo imekuwa ni dhana pendwa duniani.
Mm.
Mataifa mengi sana yamekuwa yakipigia chapuo hiyo dhana. Ni dhana ya sanaa za jukwaani shirikishi ama sanaa shirikishi ama sanaa kwa maendeleo au wanaita theater for development ama participatory theater. Hiyo ndio imekuwa imeshika vizuri sana, na hapa Tanzania tumekuwa na vikundi vingi vya sanaa ambavyo ukifuatilia kwenye mainstream media huvioni, lakini vinaishi katika kuitekeleza hilo na vimekuwa vikishirikiana na hizi taasisi mbalimbali zenye malengo mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwa mfano, tumeona taasisi ambazo zimekuwa zikipigia kelele swala zima la malaria na matumizi ya neti vijijini huko na kadhalika, au swala zima la ujenzi wa vyoo au matumizi ya vyoo na kadhalika.
Mm.
Wamekuwa wakitumia sanaa za maonyesho kujaribu kushawishi, kufungua kwanza ile jamii kufunguka ili iweze kuzungumza juu ya changamoto anazopitia, lakini juu yake pia imekuwa ikichochea mabadiliko ya kifikra juu ya umuhimu kwa mfano wa kutumia neti, kujenga vyoo na kadhalika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vyote hivi ni huku ndio ambako unaweza ukaiona sanaa za maonyesho, lakini ukizifuatilia katika hiyo mizani iliyotangulia kusema, mizani pendwa ama sanaa pendwa, hutaiona sanaa za maonyesho.
Mm. Mm. Ukiweka kwenye mizani.
Yes, yani hutaziona sanaa za maonyesho na ni kasumba na ni changamoto na kasumba.
Mm.
Ni changamoto kwa sababu ukweli ni kwamba ile biashara ya maonyesho ya jukwaani imekwenda imefifia.
Mm.
Hatuwezi tukasema imekufa kabisa kwa sababu inawezekana inafanyika, lakini katika kiwango kidogo.
Mm. Sio kwa kiwango kile.
Yes. Na kufifia kwake kumetokana na mambo mengi, lakini mojawapo ni ule mvutano wa sanaa za maonyesho ama sanaa za jukwaani na filamu, television, muziki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vyote vinavutana hapo katikati, vinatafuta ile keki in one way or another. Kwa kila mtu anashambulia ile keki.
Mm.
Kwa hiyo unakuta sasa hawa wanaofanya hizi sanaa za maonyesho unakuta wengi Na wenyewe wakavutwa kuja kuingia kwenye redio, kwenye television, kwenye filamu.
Mm.
Kwa wakaacha kuendeleza hizi sanaa za maonyesho, na wale waliobakia kule wakaangalia tu fursa iko wapi. Hawakutaka kutengeneza tena ama kubuni namna ya kuvutia watazamaji, hasa watazamaji vijana ambao ndo kundi kubwa ambao lingeweza kwenda kukaa kwenye haya majukwaa ya maonyesho na kutazama.
Mm. Mm. Mm.
Lakini zamani sisi tumekuwa tukiangalia sanaa za maonyesho. Nakumbuka mimi nimekulia Lushoto, pale wilaya ya Lushoto, kulikuwa mjini pale, kwenye tarafa yetu walikuwa wanakuja wanafanya kama Dar es Salaam ilikuwa maarufu kama Kibisa.
Mm. Mm.
Kwa kule ilikuwa anakuja mtu anafanya maonyesho tofauti tofauti. Unajua sanaa za maonyesho sio tu ule mchezo wa jukwaa wenyewe, ni vitu vingine vingi including kwa mfano zile circus, sarakasi, watu wanapiga mazingaombwe yale yanayofanyika.
Mm. Mm. Konjera zile wakati. Mm.
Ngonjera kwa uchache sana utazikuta, lakini kuna kwa mfano stand up comedy kwa zinafanyika.
Mm.
Vyote hivi vilikuwa ni sehemu ya sanaa za maonyesho.
Mm.
Kwa muda ulivyoenda ni kama vile vikafifia. Naona kikubwa ni hicho kwamba tayari kwa kuna huo mvutano wa siwezi nikasema kimaslahi, yani watu wamehama, wameona huku labda hakuna maslahi, hebu ngoja twende huku.
Mm.
Na wengi unawakuta ambao walikuwa pia na mafanikio huku wako huku, aidha kwenye tamthilia za televisheni ama kwenye michezo ya redio kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Kwa hiyo hapo paka likatokea hilo lilotokea.
Sasa sijui tuseme kwamba wameenda na wakati.
Inawezekana pia ni tafsiri ikawa ni hiyo kwamba wameenda na wakati, wameangalia kile ambacho jamii inakitafuta au inakipenda zaidi.
Mm.
Kwa hiyo hawa ambao wangeweza kuwa ndo wale practitioners wenyewe na wenyewe wakaona labda ndivyo ambavyo tunatakiwa kwenda, lakini hata kile kilitengenezwa, yani hakikuwepo.
Mm.
Kwa mfano Bongo Flava, Bongo Flava imetengenezwa ikapenya kwenye hisia na mapenzi ya wasikilizaji na watazamaji na ikawa pendwa sio tu Tanzania lakini nje ya Tanzania. Hivyo hivyo kwa sanaa za maonyesho, kama tungekusudia kuzifanya zipendwe, zingeweza kupendwa na zikafika huko. Na ukisema wakati unalinganisha pia changamoto ya kimaudhui kwa mfano. Ukiangalia muziki wa Bongo Flava una maudhui ya kisasa zaidi, yani ya Mtanzania wa leo anaweza kusikiliza Bongo Flava akaona maisha yake yanaakisiwa.
Mm.
Unarudi kwenye michezo ya jukwaa, kulikuwa kuna kasumba ya kucheza michezo ya jukwaa ya zamani inayoakisi miaka ya 60, 70, 80 pale na maswala.
Ambayo asilimia kubwa yetu sisi.
Hakuna mtu yuko interested tena kwenye yale.
Mm.
Kwa hiyo ilitakiwa sasa waandishi waibuke, waandike michezo ambayo inaakisi maisha sasa hivi.
Mm.
Wenzetu huko say, let's say Marekani na kadhalika, ambako ndiko alikuanzia mtu kama Tyler Perry, mzalishaji kama Tyler Perry, kabla ya kuanza filamu yeye alianza kufanya zile Broadways shows.
Mm.
Anakwenda kutoka taifa moja, state moja kwenda state nyingine, anaonyesha ule mchezo wa jukwaa. Kwa inakuwa ni hadithi kamilifu ambayo ingeweza kufanyika kwenye filamu, lakini yeye anaifanya jukwani.
Mm.
Kwa hiyo anaicheza akiwa amezingatia kila kitu ambacho kinatakiwa kuwekwa. Kwa hiyo kama ni nyumba, inaonekana kama nyumba ilivyo na watu wanaishi mle kwenye ile nyumba na wanaongea, wanaishi maisha yao. Kwa hiyo tofauti ni kwamba kuna live audience imekaa inaangalia, inafurahia.
Mm.
Sasa akatoka kule naye akaja kwenye filamu, lakini Broadway bado imeendelea. Na hivyo hivyo Kenya. Kenya michezo ya jukwaa ni maarufu sana. South Africa michezo ya jukwaa pia ni maarufu sana.
Mm.
Ila Tanzania tumekwama, hatujaitendea haki hii sanaa ya maonyesho.
Mm. Katika kufanya utafiti wangu mdogo niligundua hicho ulichokisema kwamba nchi ya Afrika Kusini wenzetu wamepiga hatua kubwa sana,
Ndio. Ndio. Sana kwenye mchezo wa jukwaa.
na katika kuangalia hilo niligundua pia kwamba wana zile senta kubwa kwa ajili ya maonyesho ambayo kwa kiasi fulani zina hadhi ya kidunia kabisa.
Absolutely. Na sisi hatuwezi tukatumia hiyo kama hoja kwamba kwa nini hatujafanikiwa, kwa sababu majukwaa tunayo.
Mm.
Tuna jukwaa kubwa sana. Of course sio kubwa kwa maana, lakini kwa maana ya ukubwa, lakini kwa maana ya kuwa na miundombinu yote ya msingi ambayo iko pale, liko pale Posta ni kubwa.
Mm.
Kuna hili ambalo lilikuwa linatengenezwa pale Basata pale Ilala pale ilipokuwa Basata zamani, kuna jukwaa kubwa pale. Tuna Little Theater iko somewhere hapa Mbuyuni, ni jukwaa zuri tu ambalo lingeweza kutumika. Tasuba wana jukwaa zuri tu ambalo lingeweza kutumika. Kwa hiyo hii sidhani kama ni hoja so far. Na hata ukienda kwenye hizi taasisi kubwa kubwa hizi zimekuwa zikitengeneza mazingira. Kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ina very particular conference hall ambayo ina that ile setup ya jukwaa And Auditorium bado ingeweza kutumika na maeneo mengine mengi ambayo yanafanana hivyo. Nkrumah yenyewe pale tungeweza kutumia. Sema tu bado mikakati haijawa mizuri sana. Tumepelekwa, kuna upepo, ule upepo wa sanaa pendwa, Bongo Flava, Bongo Movie umetupitia vibaya sana.
Umepita na wengi.
Yaani umekwenda kila mtu spidi yake iko huko, huku pamelala.
Sawa. Kutokana na tija ambayo hizi sanaa za maonyesho zina tija hiyo, umesema tangu wakati huo mnakuwa zipo, kuna haja pengine ya kuweka nguvu zaidi kuzirudisha sasa kwa kasi kwa ajili ya
Ndio. Haja ipo 100% na ni kutoka kwenye kufikiri kwamba unapofanya sanaa za maonyesho jukwani unatakiwa tu ya kijamii. Bado tunaweza tukafanya edutainment, mkaburudisha, mkamfanya mtu acheke, afurahie. Yani kwa mfano, mifano mepesi ni kwa mfano hata hizi maonyesho haya ya Cheka Tu kwa mfano, na kadhalika ambayo yamekuwa yakifanyika ya jukwani wana au watu baki kwa mfano wanapofanya ni jukwaa rasmi, kama ambavyo majukwaa mengine yangekuwa na wana promote lile tukio, wana audience inafika pale, inakaa, inatazama kile kinachoendelea.
ya jukwani.
Kwa hiyo ukiangalia tayari ile ni aina mojawapo, ni mfano mzuri tu wa sanaa za maonyesho ya jukwaani. Sasa kinachotokea ni kwamba sisi tunajaribu changamoto yetu sasa ni kurudi kwenye kuona kwamba hii ni fursa kama zilivyo fursa nyingine, na inaanzia kwa wadau wote.
Nyingine.
Na mimi sitaki kupoint moja kwa moja kwa serikali, kwa sababu serikali tayari kwa maana ya miundombinu imejitahidi, ipo, na shule zinazofundisha haya maswala zipo. Idara ya sanaa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inafundisha sanaa za maonyesho, yani wapo wanafunzi ambao wamehitimu pale na degree kabisa ya sanaa za maonyesho. Hawa wanakwama wapi? Ni sera, ni mabadiliko gani ya kisera yangeweza kufungua milango ya wao kuweza kushambulia hii fursa? Nadhani hilo ndo la kuangalia, lakini bado mimi sidhani kama serikali ina changamoto kubwa. Ni sisi kuanza, sisi wadau watekelezaji katika hatua ya utekelezaji kuanza, alafu kuimarisha yale mazingira kwa kushawishi sasa sera zianze kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakaimarisha mazingira. Kwa hiyo kwenye kuanza ni kugumu, kwa sababu unaanza kitu ambacho hakikuwepo na kila mtu sasa hizi anakwenda na spidi ya maisha. Kwa kila mtu anaangalia fursa iko wapi. Kwa hiyo kusema unaanza kufanya mchezo wa jukwani bila ya unajua, bila kuwa na uhakika na watazamaji, unatafuta mshirika wa kurusha matangazo yako bila uhakika wa watazamaji, naye atakufikirisha mara mbili. Unatafuta mfadhili wa shughuli yako bila uhakika wa watazamaji, ni ngumu. Lakini ndo hapo tunakotakiwa kuanzia. Yaani tukianzia hapo tuna uwezo wa kuhuisha kabisa sanaa za maonyesho ya jukwani, tukairudisha.
Tukairudisha tena.
Uwezekano huo ni mkubwa sana, na ni vionjo tu vidogo vidogo ambavyo tungeweza kuviweka ambavyo vingeweza kumfanya mtu, kwa sababu kwa mfano sasa hivi samahani natoa hii mifano lakini kwa makusudi ya watu kuweza kuelewa kabisa, na sisi ni wadau wa elimu, kwa hiyo tunajifunza kutokana na yanayoendelea huko nje pia.
Sawa.
Kwa mfano tuchukulie tu ndondi sasa hivi. Ndondi imekuwa ni mchezo pendwa, haukuwepo. Yaani ulikuwepo lakini haukumithilika katika hali hii, yani haukuwa na hii thamani ambayo inapatikana sasa hivi.
Haukuwa na nguvu kiasi.
Kwa hiyo kama wao wameweza kufanya hivyo, sisi tunaweza kukusudia kufanya hivyo pia na tukafanikiwa. Mimi hicho nataka kuamini. Ni wadau washirikiane sasa na wakae, shirikisho lipo. Shirikisho ya sanaa za maonyesho lipo. Wadau wa sanaa za maonyesho wapo, wataalamu wa masuala ya sanaa za maonyesho wapo. Wakae chini, watengeneze strategy. Lakini kikubwa kuwe kuna watu ambao watakuwa na uthubutu wa kufanya kile ambacho watu wengine hawanaogopa kukifanya. Hao ndo wanaweza kutuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sawa, shukrani sana daktari. Msikilizaji, na kukumbusha kwamba kwa yote ambayo tunayazungumza hapa leo ndani ya Keki ya Taifa, una nafasi ya kushiriki nasi kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi kupitia nambari za simu 0736 06 0706. Hapo unaweza kutuandikia ujumbe wako au kupiga simu moja kwa moja juu ya mada tunayozungumza hapa ndani leo juu ya maendeleo ya sanaa za maonyesho nchini. Daktari, wakati tunafungua niliweza kumjuza mtazamaji na msikilizaji kwamba licha ya yote unayofanya lakini bado ni mdau katika masuala ya filamu na uigizaji.
Ndio. Ndio, ndio.
Labda kwa mtazamo wako, tunapozungumzia swala la uwekezaji katika masuala ya filamu, tumekwisha zungumzia katika sanaa za maonyesho, tumeona tayari kuna tatizo kidogo.
Ndio. Ndio, ndio.
Tukirudi huku katika masuala ya uigizaji na filamu, swala la uwekezaji kwa sasa tathmini yake ni ipi?
Kwanza niseme tu watu wametambua umuhimu wake na limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Inawezekana sio kwa kipimo kile na ambacho ungeweza kukilinganisha na mataifa yaliyoendelea, lakini kwa kiasi chake tumefanikiwa, na labda bila ya kufanya hivyo tusingepiga hii hatua ambayo tumeipiga. Kihistoria, unapoizungumzia Bongo Movie kwa mfano, unarudi miaka ya 2000 na unarudi kwa wawekezaji waliothubutu katika miaka ile kujaribu kuwekeza katika utayarishaji wa filamu. Kilichofuata ni historia. Na unarudi kutoka kwenye wawekezaji binafsi, kama mzee wetu mzee Kassim El Siagi ambaye alikuwa pale, yuko hapo Tanga, na yeye alikuwa ni mmoja, aliandaa filamu ambayo tunaisema kwamba ni filamu ya kwanza. Inawezekana Watanzania wengi wanaijua Girlfriend, lakini filamu ya kwanza ya kibiashara ambayo ilikuwa na mafanikio ilikuwa inaitwa Shamba Kubwa mwaka 1995. So Kassim El Siagi aliamua yeye kuwekeza kwenye utayarishaji wa ile filamu, na baada ya hapo watu wakaona aha, hapa kuna fursa. Kwa hiyo baada ya kuona kuna fursa, wakaja sasa wawekezaji wa aina tofauti tofauti, na sana sana wale wasambazaji ambao walikuwepo kipindi hicho, na wakapokezana pokezana, wakafanikiwa fanikiwa wale miaka 2000 na ngapi hapo wakaibuka hao, kwa mfano Pilipili, Steps Entertainment, Pro In Promotions, wote hao walikuja kwa ajili ya kuwekeza katika filamu na walifanikiwa, na kuna changamoto zao za hapa na pale ambazo zilijitokeza, ambazo zilipelekea, mimi naamini zilipelekea katika miaka 2014 kiwanda cha filamu ambacho ni maarufu kama Bongo Flava, Bongo Movie kikaanza kuporomoka na kikaa kama kimekufa hivi. Kipo, kuna filamu bado zinatengenezwa huko mtaani, na ile mifumo ilikuwa inatumika wakati wa usambazaji wa Bongo Movie bado inaendelea kutumika leo hii, lakini sio kwa umaarufu huu ambao ulikuwepo zamani. Ni kwamba kuna new wave, lakini ukiangalia distributors wote ambao walikuwa wanafanya na kwa mafanikio makubwa kipindi hicho wame walk out, wame step out kabisa, hawaendelei kufanya distribution. Mimi nakiri na nathubutu kusema wamehamisha mitaji yao kwenda kwenye biashara nyingine kabisa tofauti na ile. Kwa hiyo wameacha Bongo Movie imekuwa ni kama yatima hivi kwa kiasi fulani, lakini ule uyatima si mkubwa sana, kwa sababu kwa kiasi kikubwa bado tumeona kuna wawekezaji wengine wameibuka. Kwa mfano tumeona Azam wenyewe waliibuka wakawekeza katika utayarishaji wa filamu na wakawawezesha vijana wakatayarisha filamu, baadaye wakaanza kununua haki za kurusha zile filamu, kurusha matangazo ya zile filamu. Lakini baadaye tunaona DSTV naye akaibuka akaamua kuwekeza na akawa anawekeza at least kiasi ambacho kilikuwa kinashawishi vijana, na vijana wanapambana sasa hivi kuandika miswada, kuandika script, kupeleka DSTV pale ili waweze kupata ufadhili wa utayarishaji wa filamu zao. Kwa hiyo mimi nakiri kwa uzoefu wangu ambao nimeupata so far kwamba makusudio ya uwekezaji yamekuwepo na ndio ambao yametoa mwanga tofauti kidogo katika maendeleo hasa ya upande wa filamu. Hivyo hivyo kwenye Bongo Flava ni hao hao wawekezaji walioanzisha mastudio yao, waliokuja wakaamini katika promotion companies hizo wakazianzisha, wakawachukua wasanii wakaanza kuwajengea value, kuwatengenezea thamani ndani na nje ya Tanzania. Leo hii tuna wasanii wakubwa sana ambao wanaweza kwenda Ujerumani wakafanya tukio na wakafanya kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo yote hii ni matokeo ya uwekezaji ambao kwa kiasi kikubwa ni uwekezaji binafsi. Wawekezaji binafsi. Kwa kiasi fulani serikali nayo imekuwa ikiwekeza, lakini sio katika kuwezesha uzalishaji. Imekuwa ikiwekeza kwenye kutengeneza miundombinu ya kivifaa, kisera, ili kuweza kuwasaidia wasanii. Kwa mfano sasa hivi tunaona kuna uwekezaji mkubwa wanaofanya kwa kuanzisha, wanasema kuna neno lao, jina lao wanalitumia la Kiswahili, lakini ni kama Hollywood ya Tanzania. Sehemu ambayo watayarishaji wote wa filamu watakuwa wanakwenda huko kufanya kazi zao, ambapo ndani yake sasa kuna studios zote za sauti, za picha, za green screen zile, na blue screens and so forth. Lakini pia kunakuwa kuna cinema halls na nini na vitu kama hivyo. Kuna neno wanatumia jumba whatever, lakini that's the concept that they are, ambayo inaongoza kwenye kuanzisha hivyo. Kwa hiyo unaona kuna hizo harakati, jitihada zipo na zinatuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Jitihada. Kwa hiyo ni kama wanataka kutengeneza ulimwengu wa filamu za huku kwetu.
Yes, na kwa sababu nadhani soko limezidi kutanuka na utanukaji wa soko unatokana pia na lugha ya Kiswahili kupenya zaidi. Sasa hivi nadhani tunaenda kukadiria sasa hivi zaidi ya watu milioni 30 watakuwa wanaongea Kiswahili, na unapozungumzia watu milioni 30 ni idadi kubwa sana. Iwapo ukisema nataka tu nipate 10% ya hao waweze kutazama filamu yangu. Ni idadi kubwa sana, hasa ukiangalia pia kuna mifumo hii. By the way, kuna uwekezaji mwingine mkubwa sana umefanyika kwenye mifumo ya usambazaji wa filamu online kwa kutumia mtandao, kwa maana kutumia TEHAMA kwa asilimia kubwa sana, na hiyo pia imechangia, japokuwa haijawa na huo maarufu, haijashika ipasavyo, lakini ni ule utamaduni tu haujajengwa, lakini na yenyewe pia umekuwa na mafanikio makubwa. Lakini pia tumeona cinema complexes, uwekezaji mkubwa umefanyika hapo pia, ambapo hatujawekeza vya kutosha ni kwenye hizo studios za kuzalisha. Bado hakuna uwekezaji binafsi ambao umethubutu kutengeneza studio kubwa za uzalishaji wa filamu Tanzania.
Labda jitihada tu za mtu mmoja mmoja kwenye
Bado ni jitihada, unakuta tu mtu ana space yake, ametengeneza green screen hapo, hakuna pool ambayo angeweza kutengeneza uwezekano wa kushuti scene za baharini, akazishuti ndani pale kwenye ile pool yake pale, akacheza na maji yale na boti akaiweka pale, akachezea yale maji kwa namna fulani, ikaonekana kama vile tuko kule baharini, lakini in actual sense tuko kwenye studio na tuko na green screen. Tumeona filamu kama Life of Pi kwa mfano, imetengenezwa studio kwa asilimia kubwa sana, lakini ile studio unaona kabisa huu ni uwekezaji. Kama ni pool, ni pool la square meters zisizopungua 40 mpaka 60. That's a lot. Yani ni pakubwa balaa. Kwa hiyo huo ndio uwekezaji ambao tunaweza tukaukusudia. Kwa hiyo niseme jitihada zipo, umuhimu umeonekana, mafanikio yapo, lakini bado tuna safari ndefu.
Sawa, labda daktari, tukisalia hapo hapo kwenye uwekezaji, ni kwa kiasi gani umezungumzia hapo baadhi ya kampuni zinazojihusisha na usambazaji ambazo kihususan ni wawekezaji, labda ni kwa kiasi gani pengine watu ambao wanazalisha kazi zao hususan za filamu wananufaika kama ilivyo, yaani gharama ambazo yeye amezitumia katika kuzalisha filamu yake ni kweli zinarudi kama ambavyo yeye alizipanga na kupata faida, au kuna namna?
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Binafsi kabla sijazunguka na kuzungumza zungumza na hawa vijana kwa namna moja ama nyingine, nilikuwa nafikiri kwa wepesi sana kwamba kuna uonevu, kuna namna fulani ya vijana kutokupata kile ambacho wanakistahili. Ni rahisi sana kutafakari hivyo, lakini baada ya kulisogelea hili swala kwa ukaribu, kuna mambo mawili nimejifunza. Moja ni kwamba huyu anayefanya maamuzi ya kusambaza au kumpa haki ya mtu kurusha filamu yake kwa kiasi fulani, yale ni maamuzi yake. Binadamu ni mchumi by design.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa anatafakari kwamba hapa napata nini. Kwa hiyo ni rahisi kufikiri kwamba kama amepata milioni 2,500,000, basi uzalishaji wake wa ile filamu ulikuwa chini ya milioni 2,500,000. Vinginevyo asingekubali hasara ile, au amefikia point anasema hasara iwepo tu, mimi basi nipate chochote liwalo na liwe.
Mm. Liwalo na liwe. Mm.
Kwa hiyo la kwanza. Kwa mimi sitaki kwanza kuwazungumzia watayarishaji katika namna ya kuwaonea ile huruma ya kusema kwamba labda wananyonywa.
Mm. Mm.
Hapana, sababu bado ile ni mikataba, bado ni makubaliano.
Mm.
Hilo la kwanza. Wa hawa wanaonunua zile kazi na yenyewe pia ni rahisi kuwalaumu, lakini wakati mwingine tunashindwa kuona au kukaa nao na kuelewa gharama wanazoingia katika urushaji wa yale matangazo na kadhalika, ambazo kimsingi ukiangalia na zenyewe ni kubwa. Kwa hiyo niombe Watanzania hasa watayarishaji tutengeneze makubaliano ambayo tunaridhika nayo, na pale ambapo unaona huridhiki bora uwe step out kuliko ufanye kitu ambacho mwisho wa siku huridhiki nacho wala hakuongezei, hakina tija kwenye mafanikio yako.
Mm.
Na katika hatua iliyopo kuna kitu kinachoitwa thamani ya kazi husika. Unakuta hawa wanunuaji huwa wanaangalia pia hiyo thamani ya kazi. Hawezi tu akaja from nowhere, wewe unawaambia bwana, hii kazi nimetengeneza kwa milioni 40, afu akwambia tunakupa milioni 2,500,000. Hakuna kitu kama hicho. Bali wataangalia kimsingi ile kazi ina hiyo thamani, na kama ina hiyo thamani sio ya kuinunua tena na kuiweka tu kwenye slot fulani ionekane kwa atakayeiona whoever that is. No, kama ina thamani wana mifumo mingine ya kuisambaza ili wewe uweze kupata faida na wao waweze kupata faida. Na ni mfumo ambao hata Azam wenyewe walishauanzishaga, ila sisi watayarishaji bado hatukuweza kuushambulia.
Ni mfumo wa pay per view, television pay per view, pale ambapo mtazamaji analipia kiasi fulani cha pesa, let's say shilingi 1,000, alafu anapata decryption code, anafungua ile filamu, anaiangalia kwa kupitia television. Kwa akishalipia shilingi 1,000, shilingi 400 inaenda kwa mtayarishaji, shilingi 600 inabaki kwa mrusha matangazo. Katika mantiki haya, na maana hii shilingi 400 hii ukipiga hesabu kwa haraka haraka, ukifanikiwa kutengeneza kazi yenye thamani ya kutosha, ukashawishi watu milioni 1 waitazame, piga hii shilingi 400 mara milioni 1.
Pesa nyingi.
It's a lot of money, ambao kimsingi ni kwamba tayari huyu mtu angeweza kurejesha mtaji wake na aka. Sasa thamani ya hizi kazi ndo shida ilipo. Kazi inakuja haina ubora wa kuweza kushawishi watazamaji kuwekeza hiyo hela yao ndogo, unaweza kusema shilingi 1,000, shilingi 500, whatever that is, wawekeze ili waweze kutazama na watazamaji wengi, kama ambavyo tunaweza kuwashawishi watu wa stream haraka sana nyimbo ikitoka ya muziki, akiambiwa tu nyimbo fulani imetolewa ya msanii fulani, haraka sana anakimbilia kwenda kufanya kuitafuta na kuisikiliza.
Kuitafuta.
Huo ndo ushawishi ambao inabidi sasa hivi watayarishaji tuufikie, na huo ushawishi tunaweza tukaufanya ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ukiangalia kwenye pay per view tayari Azam wako zaidi ya mataifa kadhaa hapa yaliyozunguka hii Afrika ya Mashariki na nje hata Afrika Mashariki. Nadhani wamekwenda mpaka Zimbabwe sasa hivi. So ukiangalia kimsingi hizi ni nchi ambazo tayari zina, sisi kule tuna watazamaji. Ina maana hatuwezi tukazungumzia tu watu milioni 1 sasa. Tunaweza tukazungumzia watu milioni 10 sasa. Sasa imagine milioni 10 kwa shilingi 400.
Hela ndefu sana.
Kwa hiyo ni malalamiko, mimi kwa kweli nimekuwa mfuasi, mwanzoni ilikuwa hivyo, na baadaye tu katika kufanya tafiti na kuwasogelea karibu both ends, unajua stakeholders wote, hawa watayarishaji maudhui na hawa warusha maudhui, nikagundua bado shida iko tu kwenye kuitafuta thamani. Yaani tukitengeneza thamani wote wawili tunaweza tukafaidika vizuri kabisa. Yeah.
Sawa, hapo umezungumzia kuhusiana na ubora wa hizo kazi.
Naam. Ndio.
Labda ubora wa hizi kazi za filamu nchini kwetu unaathiri vipi?
Ndio.
Kwa sababu katika utafiti mdogo niliofanya kuna hizi kumbi za kuonyesha sinema.
Bandaumiza.
Ehe.
Okay.
Hata zile kumbi kubwa zile ambazo movie mpya ikitoka inaonyeshwa pale.
Yes. Sawa sawa.
Mara nyingi sana zinaonyeshwa movie za au filamu kutoka nje.
Nje.
Labda ni kipi kinachofanya filamu zetu zisipewe kipaumbele maeneo kama yale? Tunarudi kwenye ubora au la?
Msingi ni ubora. Msingi ni ubora. Unaweza ukaitazama ukaweka jicho la kiteknolojia ambao mimi nililifanyia utafiti zaidi, na wakati namaliza doctorate yangu, taasisi yangu iliangalia mabadiliko ya dijitali yanavyoathiri ukuaji wa kiwanda cha filamu Tanzania. Na moja kati ya eneo nililoangalia ni eneo ambalo ile thamani ya filamu inatengenezwa na inashamirishwa na inafikishwa kwa watazamaji, kuanzia kwenye production mpaka kwenye distribution. Kwa kimsingi ni kwamba unakuja kugundua mabadiliko ya kiteknolojia yamekumbatiwa. Kwa mfano, hizi kumbi zimehama kutoka kwenye mfumo wa analojia wa urushaji wa sinema, wameenda kwenye mfumo wa dijitali. Wao wameshakamilisha upande wao. Kwa sisi itakiwa sasa tunapoandaa maudhui, ukiachilia tu mbali na ubora, lakini lazima yawe katika mfumo wa kidijitali. Kwa kuna ile mifumo yao ambao wanatutaka sisi tuizingatie. Kwa mfano, sauti tu kwa ujumla wake lazima iwe projected katika maeneo makuu matano. Kwa mfano, tusikie sauti mbele, kulia na kushoto, tusikie tena maeneo makuu sita, tusikie sauti nyuma, kulia na kushoto, tusikie katikati, nyuma, tusikie katikati, mbele. Kwa hiyo ukiwa unaiandaa ile filamu katika hatua ya kufanya sound mastering, ukiingia studio ukiwa unafanya sound mixing, lazima uitoe ile sauti ya filamu yako katika mifumo hiyo. Umeelewa? Lakini kuna mfumo wa subtitling kwa mfano. Kuna ile wanasema weka subtitles 3 mpaka 4. Lugha tofauti tofauti. Tuwekee Kifaransa, tuwekee Kireno hapo, tuwekee Kiingereza, tuwekee Kijerumani kwa mfano. Makusudi yao ni kwamba wakiwa wanasambaza hizi kazi zikiwa zinalenga kuwafikia watu wanaongea lugha tofauti, basi iwe rahisi. Kwa hiyo kuna mtu hajui Kiswahili na tunajua audience pia ambayo inaenda kwenye cinemas, wengine hawajui.
Kusiwe na mipaka ya lugha tena.
Yes, wengine hawajui Kiswahili kabisa. Lakini angalia kwenye swala zima la ubora wa picha. Picha zinazokuwa projected kwenye cinema ni zinahitaji kuwa bora katika maana nyingi, kuanzia kwenye mwanga kwa mfano. Swala zima la mwanga ni la msingi sana kwenye cinema. Kwa hiyo watu wakienda kwenye cinema, yes it's dark, Lakini we would expect picha iwe na ung'aavu ambao unakusudiwa.
Uwe na pale. Mm.
Kwa ndio maana wanasisitizwa, kwa mfano tutengenezee bwana format kwenye 8K au shoot 8K au shoot 16K au 4K and so forth, au shoot HD 2K lakini ibadilishe, iconvert iende kwenye 4K kwa mfano, au shoot 4K irudishe kwenye 2K. Makusudi ni hayo. Kwa hiyo ni kuelewa tu ule mfumo wa kiteknolojia unavyoweza kuathiri pia ubora wa kazi zetu. Kwa hiyo ile packaging na yenyewe pia it's an issue. Lakini msingi unarudi pale pale, maudhui. Yale maudhui yana ubora kwa kiasi gani? Ufundi uliotumika katika kuyatayarisha yale maudhui, hadithi ilivyopangiliwa, ule mpangilio wa ile hadithi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu pale unakutana na watazamaji tofauti tofauti, sio Watanzania tu, wametazama hizi blockbusters kwa miaka nenda miaka rudi.
Mm.
Saizi anakuambia nasubiria Fast X, yaani mimi niko hapa standby nasubiria Extraction 2. Yaani these are the audiences.
Mm. Anaenda na trend kabisa. Mm.
Kwa hiyo ina maana lazima sisi tuende nao hivyo. Kwa hiyo tukitaka kukaa cinema kama sehemu ambayo pia tunaweza tuka exploit value, lazima tuhakikishe kwamba tumeboresha kazi zetu zikafikia huo ubora ambao unatakikana kwenye cinema.
Sawa, daktari, ngoja nisome ujumbe mmoja hapa kwa msikilizaji.
Okay. Naam.
Huyu anasema anaitwa Mago wa Mabibo, ana swali, kwa nini Watanzania hawafafanuliwi swala la uwekezaji?
Ndio.
Kwani natumai anasema Kanumba ndiye aliyekuja na wazo la uwekezaji, ila waliobaki ni kama wanajitafuta. Nadhani amebaki pale pale kwenye swala la uwekezaji.
Nadhani ametaka kitu labda tukifanye tukirejee kidogo, tukiangalie kwa undani.
Mm. Mm.
Ametaka kuelewa zaidi kuhusu swala zima la uwekezaji na anasema kwamba kwa nini halifafanuliwi au haliwekwi bayana.
Mm.
Nadhani watayarishaji wengi ambao wanapambana huku, hasa huku ndani ndani huku ambako hakuna fursa nyingi za kupata taarifa, wamekuwa wakijiuliza hivi swala zima la uwekezaji linakuwaje.
Mm.
Kimsingi, utayarishaji wa filamu hauanzi na mtayarishaji. Mtayarishaji anaweza akakusudia, especially katika mafanikio, katika utayarishaji wenye mafanikio. Una uwezo wa kukusudia kutayarisha filamu, lakini lazima uwe una mshirika, na mshirika mara nyingi anakuwa ni yule msambazaji. Kwa kabla wazo lako hujaanza kupitia mchakato wote ule kuanzia development mpaka kwenye post production, kabla hujaanza ule mchakato, hakikisha umepata mshirika wako. Sasa huyu mshirika, iwapo wazo lako ni la msingi na anaona anaweza kulitengenezea faida, anatakiwa kuwekeza. Kwa hiyo hawa washirika wanakuwa ni wale wasambazaji, na katika mantiki ama katika namna ya mtawanyiko wao. Kwa mfano tunazungumzia msambazaji hapa ni yule msambazaji anaweza kusambaza katika mfumo wa DVD kwa mfano. Kwa hiyo ndo hapo unawataja wakina wa kipindi kile Steps Entertainment, Pilipili, ambao walikuwa wanawekeza kwa watayarishaji na ambao walikuwa na mafanikio. Hata marehemu Kanumba amepita katika mikono hiyo.
Mm.
Inawezekana alianzia nyuma zaidi na akakutana na watayarishaji wale wa nyuma, lakini hawa ambao wasambazaji hawa ambao wakina Steps na nani ndio ambao walimsaidia sana kwenye mafanikio. Kwa hiyo alikuwa anaenda anawaambia, mimi nataka kutengeneza hii filamu, ninaokusudia kuwaweka katika hii filamu ni hawa, hadithi ni hii, na imani hii filamu itafanya vizuri kwenye soko.
Na hapo ni kabla hajaenda kuna nini.
Kabla hajaenda kuzalisha, ni hatua ambayo tunaita pitching au hatua ya development kwa ujumla. Kwa hiyo akifanikiwa kumshawishi yule, yule anawekeza kwenye utayarishaji wa ile filamu. Kwa hiyo ina maana tayari inakuwa ni a bit of 50-50. Mimi nina wazo, mimi nina rasilimali watu, nina rasilimali vifaa, nina uwezo wa kukuzalishia filamu, lakini ninachohitaji ni kwamba niwezeshwe kuwawezesha hawa kuifanya kazi yangu, na wewe njoo tukutane katikati. Kwa hiyo anakuja na milioni 50, lakini akiichukua ile kazi akiingiza sokoni, ana uhakika wa kutengeneza kuanzia milioni 200 mpaka 300.
Mm.
Kwa hiyo kuna mawili, either alivyokulipa ile milioni 50 alinunua haki za kuichukua ile kazi ikawa ya kwake, au aliingia makubaliano na wewe kwamba wewe unawekeza kiasi gani na yeye anawekeza kiasi gani, tutashirikiana, tutaingiza kazi sokoni, faida tutakayopata ndio ambao tutagawana sisi kama sisi.
Mm.
Kwa hiyo it goes back to, inarudi kwenye makubaliano tena kimsingi. Kwa hiyo wasambazaji hao, the likes of studios hizo na distributors hao, ni mfumo mmoja. Mfumo ambao umekuja mwingine ambao ulikuwa na maarufu sana ni mfumo wa online movie streaming. Hapa tunazungumzia sasa kwa Tanzania, kwa bahati mbaya imekuwa ni sio jambo pendwa sana ama sio mfumo pendwa sana, lakini tukitoa mfano wa Netflix unakuwa ni rahisi kutafakari na kulielewa.
Mm.
Netflix wakisha accept wazo lako, wanakuwekea pesa, wanakuambia zalisha hiyo filamu.
Lakini kwa Tanzania tukaja tuna zile Swahili Flix, Pro Inbox na kadhalika, na wenyewe walijaribu kuwekeza kwenye uzalishaji huo. Kulikuja na ile Poa TV na wenyewe pia walijaribu kuwekeza, but somehow hawakufanikiwa sana. Lakini model yao ilikuwa ni ile model ya Netflix, walikopi ile model ya Netflix kama ilivyo business model. Sasa ukiwacha hawa, unarudi kwenye hawa wa television ambao pia na wenyewe wamekuwa wakiwekeza. Kwa sasa hivi tunazungumzia DSTV kwa mfano. Peleka wazo lako pale, washawishi kwamba nataka kuliandaa hili. Ndio wana ma requirements yao. Niite ma requirements ambao tunayaogopa, matakwa yao kwamba naomba uzingatie hili na hili na hili. Ndivyo biashara ilivyo. Lazima mimi niwe na matakwa, ni kuwa independent. Japokuwa ni ngumu sana kuwa independent. Independent filmmaking ni ngumu sana. Ni mfumo mwingine ambao umekuwa ukipigiwa debe. Wewe mwenyewe unawekeza kwa kupitia namna yoyote ile. Either utaomba baadhi ya vitu, utajaribu kumwomba mjomba na shangazi washiriki kwenye kazi yako, mdogo wako washiriki kwenye kazi yako, lakini una uwezo wa kuwekeza katika mfumo huu. Mfumo huu ndio mfumo ambao watu wanaoanza wengi wanaanziaga huko. Fuatilia huko wakina Quentin Tarantino, wakina Steven Spielberg, filamu zao za kwanza zilikuwa ni filamu za kwao wenyewe, independent filmmaking. Na kwa Tanzania yupo mtu ambaye amekuwa akifanikiwa sana kwa kiasi kikubwa, wanamuita Ras, nadhani ndio maarufu jina hilo, lakini jina lake halisi ni Novatus Mugurusi. Ametengeneza nadhani zaidi ya filamu 10 na plus, yani inawezekana anafika 15 sasa hivi, lakini yeye mwenyewe, lakini ana watu ambao anawashawishi kwamba tunaweza tukaandaa filamu nzuri, na ana cut down cost.
Yeye mwenyewe tukafanya kazi pamoja.
Kwa mfano unamwona hana taa kwenye location, ana kifaa cha sauti kwake ni Zoom, mtu ameishika hivi mkononi, sio fishbowl, sio unajua windscreen, sio shotgun microphone, yeye ameshika Zoom hivi, either ni H4n, H6n, whatever that is, amemshikia hivi mtu mkononi.
Na rekodi.
Kamera ni moja, akitaka kufanya rigging ya ile kamera, juzi alipost picha moja, anafanya rigging ya kamera kwa kutumia miti na mbao. Ametengeneza mbao zile, amefunga ile kamera ikae juu, alafu ile mbao ifungwe kwenye pikipiki, awe ule anaendesha pikipiki awe anarekodiwa wakati anaendesha pikipiki. Unanielewa? Kwa hiyo wakati mwingine unawaza, je, hawa watu sisi tunaolalamika juu ya uwekezaji, tumebuni namna gani ya kuhakikisha kwamba tumetayarisha filamu? Na ukishatayarisha filamu ina maana umejiprofile, umejitengenezea wasifu. Ndipo hapo unaweza ukamshawishi mwekezaji huyu wa television, mwekezaji huyu wa studio au distributor, unaweza ukamshawishi huyu ambaye ana online movie streaming app awekeze kwako ili uweze kutayarisha hiyo filamu. Kwa hizo ni sources, lakini sources nyingine zinazoweza kuwasaidia watu ni hizi community based organizations, NGOs, non for profit organizations, civil society foundations. Hizi zote hizi zinakuwaga na budget kidogo ya kuwezesha utayarishaji wa filamu zenye makusudio ya kushamirisha yale mawazo yao. Kwa watu wengine huwa hawaangaliagi hapo. Hapo pia unaweza na tuna filamu nyingi sana zimetayarishwa kwa mfano huo. Hivi karibuni kwa mfano tumeangalia filamu zilizotayarishwa kwa chini ya mwamvuli wa PEPFAR, ule mfuko wa rais wa Marekani wa masuala ya kusaidia masuala ya ukimwi. Na zimeangalia juu ya wapi tulipo kwenye masuala ya ukimwi, na aliyezitayarisha ni dada mmoja anaitwa Seko Shamte, na filamu hizo toka mfano hiyo Jasiri, Sweta pamoja na Nia, zote zimetayarishwa kupitia mwamvuli huo. Kwa hiyo mtayarishaji anahitaji kustrategize, anahitaji kuwa na mikakati ya kufanikiwa na si kufikiri kwamba nina wazo langu naandaa. Huyu ni kasumba. Hata vijana wangu naona wengi madarasani, anakwambia mwalimu, nina wazo langu. Naambia wazo lako unaweza ukaweza ukashirikiana nani kulizalisha. Simaanishi yeye ushirikiane naye kama filmmaker, hapana. Shirikiana naye kama mfadhili, na hawezi akalifadhili unless na yeye anaona interest yake iko pale. Kwa hiyo mwisho wa siku unajiuliza huyu mtu anaandaa wazo gani ambalo haliwezi likawa associated, likawahusianishwa na shirika lolote, likahusianishwa na interest ya, yani ni wazo, hapana, ni kuto kujua tu.
Yaani kwamba amekuja na kitu kipya kabisa.
Kwa hiyo nadhani tumejitahidi kidogo kubainisha kwa msikilizaji ambaye anasikiliza, labda inawezekana amefunguka kidogo kwamba fursa zipo za uwekezaji, ni kuto kujua tu hizi fursa ni zipi.
Sasa daktari hapo, ikiwa hizi taasisi zipo na wanatoa huduma hizo, huku chini ya carpet wapo vijana wengi sana ambao wana struggle kupata hizo connection tunaita kwa lugha nyingine, wana struggle kuangalia wapi tutachomoka.
Ndio. Sasa
Sasa shida ni kwamba je, idea zao walizonazo hazimeet requirement za hawa wawekezaji?
Au shida inakuja wapi?
Mara nyingi hilo linawezekana linachangia kwamba wana mawazo, lakini mawazo ambayo bado ni yanahitaji muda kuboreshwa, hayana yale mashiko. Vinginevyo ni wao kuto kufuatilia na kujua yanayoendelea, kwa sababu unakuta mara nyingine watu wana call for scripts kabisa, wanaomba watu walete scripts au wanaomba watu walete proposals. Yani unakuta shirika linasema kabisa tunataka kuangalia swala hili na tunaomba watu walete proposal. Hizi television stations zote zina advertise kabisa uhitaji wa maudhui, either yaliyo kamilifu kwa maana wananunua moja kwa moja au wananunua haki za kurusha, au mawazo ambayo yanahitaji kuwekezewa pesa ili yaweze kuzalishwa. Kwa ni wao pia kuwa karibu na ile mifumo ambayo inatoa taarifa. Kwa hiyo badala ya kuwa kwenye nita sound kidogo cynic, nitakuwa ninakosoa, lakini ninachomaanisha kwamba badala ya kuwa kwenye Instagram kufuatilia kurasa za wasanii wa ndani na nje ya Tanzania ambao kimsingi wanafanya muziki na wewe ni filmmaker, fuatilia kurasa za hizi channels ambazo zinatoa fursa za utayarishaji ama uwekezaji kwenye utayarishaji wa filamu, ili wakitangaza tu bana, fursa hii hapa, you're on the spot. Na siku hizi hata hii bodi ya filamu imetake initiative kubwa sana ya kuleta karibu hizi taarifa. Kwa hiyo ukifuatilia ile kurasa yao day in day out, they are posting whatever the opportunities, fursa zote zinazojitokeza wanazipost pale. Kwa hiyo ni swala tu la kusema hebu ngoja niwekeze nguvu na mimi nifuatilie kujua nini kinachoendelea. Lakini pia wamekuwa hata na mifumo ya taarifa kwa ajili ya wadau. Kwa mfano, peleka taarifa zako, peleka namba zako za simu, peleka email pale. Taarifa zikifika pale moja kwa moja wanazilink na wewe. Kwa usijifungie wewe mtayarishaji ambaye uko unajua sehemu fulani ambayo unajihisi kwamba bado hujaonekana na hakuna mtu anayekuona. Hakuna mtu atakuona. Jitokeze, fanya kile ambacho kinakusudiwa kufanyika, ndio watu watakuona. Vinginevyo utabakia hapo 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 ulipo. Kwa hiyo mimi naamini, mimi ni I'm an optimist, ndio falsafa yangu. Mimi naamini kwenye fursa kwenye kila kitu. Naona fursa kwenye kila kitu. Na naamini fursa zipo, ni sisi tu hatujafungua macho yetu ipasavyo.
Sawa, daktari, kuna msikilizaji alituma ujumbe hapa. Naona umepotea, tutarejea baadaye. Msikilizaji na mtazamaji wa Mlimani TV ambao unaendelea kuitazama Keki ya Taifa kwa siku hii leo ikiwa ni Aprili 24 mwaka 2023, na kukumbusha tu tupo hapa tunazungumzia maendeleo ya sanaa nchini, hususa sanaa za maonyesho. Nipo hapa na Daktari Isambura ambaye ni mdau katika masuala ya filamu, katika masuala ya sanaa kwa ujumla, akiwa kama mwandishi na mtayarishaji wa filamu mbalimbali. Tupo hapa tunazungumza mengi kuhusiana na masuala ya sanaa, masuala ya uwekezaji. Nikukumbushe tu msikilizaji, unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari yetu ya simu 0736 06 07 06. Unaweza kutuma ujumbe wako mfupi hapo, alafu nitausoma moja kwa moja. Daktari, tunazidi kukimbia kwa sababu muda sio rafiki.
Sawa, no problem.
Labda kwa uchache tugusie swala la tuzo.
Ndio.
Bodi ya filamu inatoa tuzo sasa hivi, kuja na utaratibu huo kwa ajili ya wasanii wetu. Kabla ya kuangalia labda changamoto zinazojitokeza kwenye tuzo, ni kwa namna gani hizi tuzo zimekuwa chachu ya maendeleo ya sanaa ya uigizaji nchini?
Na kiri kusema kwamba tuzo sio tu hapa nchini, duniani kote zimekuwa na tija kubwa sana. Na japokuwa imekuwa kuna ile hali ya kuigana kusema kwamba watu fulani wanafanya na sisi tufanye, na sisi tuwe na tuzo zetu. Let's say tunasema Hollywood wana tuzo za Oscar kwa mfano, wanawatambua na kuwaheshimisha na kuwapa motisha watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa kwenye science na sanaa ya utayarishaji wa filamu kwa mfano. Kwa hiyo tunaona hili jambo linaweza pia likafanyika katika nchi yetu na sisi tulifanye. Na ukiangalia tija iko kwenye utekelezaji wa lile jambo kwenye nchi husika. Na kimsingi mimi nakiri kwa mtazamo wangu kwamba limekuwa na tija kubwa sana, na jitihada za kuwepo kwa tuzo zimekuwepo kwa miaka nenda miaka rudi. Kuanzia kuna kipindi kwa kinaitwa tuzo za Zeze miaka ya 90 huko, na kadhalika, zikaja hapa tuzo za aina tofauti tofauti hapo katikati, ATV walikuwa nazo, wakaja sinema zetu wakawa na tuzo, lakini sasa hivi tumerudi sasa kwenye tuzo ambazo ni rasmi za kitaifa zinazosimamiwa na bodi ya filamu. Nadhani tunaenda sasa hivi, huu ni mwaka wa pili sasa, au unakwenda ni mwaka wa tatu wa hizi tuzo katika mwamvuli huo, lakini ukijumlisha na ile ya sinema zetu ambayo ndio ilikuwa chanzo cha halisi, na maana ni mara tatu sasa tumezifanya.
Zimekuwa ni kichocheo kizuri sana kwanza katika kuibua watu, kuibua vipaji, kwa sababu zile kazi zinazokusanywa zingine hata hazikuwahi kuingia kwenye soko. Kwa hiyo unakutanaga na kazi unasema, hawa imekuwaje wameishia huko walipokuwa wameishia, hawajapata nafasi kwenye soko kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unarudi pia kwenye mfumo wa kisoko jinsi ulivyo na changamoto zake. Haujatoa fursa pana, wigo ni finyu kidogo bado. Kuna watu na watu wanashika industry wakati wengine hawana fursa.
Mm.
Tofauti na muziki. Muziki ukifanya vizuri, umefanya vizuri.
Unaonekana.
Umeonekana, unaona, unapata kile kipato ambacho unakusudia. Na tija hasa ukiacha tu kwenye kuibua watu, imekuwa ni kwenye kuchochea fikra za watayarishaji na kuwapa motisha katika utayarishaji. Unajua hii ni kazi yani ni sanaa upande mmoja na ni ufundi upande mwingine, lakini pia ni kazi.
Mm.
Kazi yoyote inahitaji motisha itekelezwe ipasavyo. Ufanisi kwenye ile kazi lazima kuwe kuna motisha, na motisha mara nyingine ni ile recognition tu. Unajua recognition it's one of them, yani ile kutambulika tu kwamba wewe ni mwigizaji bora, wewe ni mwongozaji bora, wewe ni mtayarishaji bora, wewe ni scriptwriter bora, wewe ni mhariri bora, wewe ni mhariri wa sauti bora, umeelewa?
Mm.
Vidogo vidogo, wewe ni costume designer bora, wewe ni msimamizi wa maleba bora. Yani vyote hivi vinachochea sana kwenye mtu kuwa na ile hamasa ya kutaka kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mimi naona kabisa kwamba hizi tuzo zimechochea ufanisi kuongezeka kwenye utayarishaji wa filamu katika nyanja zake.
Mm.
Kwa sababu pia ile kutanua ule wigo wa zile nyanja. Unajua ile production hierarchy ilivyo kwa Tanzania jinsi ilivyoanza, ule mgawanyiko wa majukumu, kulikuwa kuna majukumu ambayo ni maarufu zaidi. Kwa kila mtu alikuwa anakimbilia majukumu. Kwa mfano, utayarishaji, kuwa producer, kuwa mwongozaji, kuwa camera operator kwa mfano, kuwa mhariri, vitu ambavyo vilikuwa ni pendwa zaidi. Watu walikuwa wanasahau vitu vidogo vidogo. Kwa mfano hata just ile tu kupaka makeup, ile kuwa makeup artist, ni contribution kubwa sana kwenye utayarishaji wa filamu.
Mm.
Kuandaa ule muziki tu wa ile filamu peke yake, ule muziki tu ni contribution kubwa sana katika utayarishaji wa filamu.
Mm.
Kwa hiyo zile tuzo zimetambua ule mgawanyiko wa nani. Kwa hiyo hata kama zinakuja ndio na changamoto zake za hapa na pale, lakini kila mwaka ukisema kuna tujaribu kama tungeweza kupima ile increment, ule uongezeko la kazi la thamani katika kazi za filamu Tanzania, na tukiangalia vichocheo vya lile ongezeko, utakuta tuzo ni pato chake kwa asilimia kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo zimekuwa na tija, zimekuwa na tija.
Sawa sawa, daktari, hapo tuende mbele kidogo hapa hapa kwenye tuzo.
Sawa. Ndio.
Tumeona tabia au tuseme ni sijui tuite ni kasumba. Kuna baadhi ya wasanii muziki wanakuwa kama wana, sasa sijui tuite Kiswahili kizuri, wanasusia au wanaona pengine kiwango chao ni bora kuliko zile tuzo zinazotolewa, au pengine labda wanaona kwamba okay, sisi ni wakubwa, hizi tuachie vijana.
Yeah, tuzo za muziki. Hakuna tuzo za ambazo hazina controversy.
Mm.
Kwa sababu yale ni maamuzi. Maamuzi mara zote lazima yana pande mbili. Ya, lazima ikutane na pande mbili. Pande ambazo zinavutana mara nyingi zinakuwaga zinavutia kwake, ile kila mtu ana interest yake.
Mm.
Kwa hiyo ukikuta maamuzi yaliyofanywa na ile jopo la majaji lilokaa kufanya maamuzi juu ya nani hasa agombanie tuzo gani,
Mm.
baada ya kuzipitia zile kazi ambazo zimekuwa submitted ama zimekusanywa rasmi kwa ajili ya hilo zoezi, unakuta kwamba yale ni maamuzi, na maamuzi wakati wote lazima yapingwe au yakubalike. Kwa hilo kwanza nitaka niliweke hivyo kwamba inabidi hicho kitokee, na ile controversy wakati mwingine ndio inasababisha hata zile tuzo zinakuwa zinapendwa zaidi. So wanasema yeah, kwa sababu hakuna matangazo ambayo ni mabaya.
Kwamba inaongeza influence.
Tangazo ni tangazo, limeshakuwa tangazo. Kwa hiyo la kwanza, lakini tukirudi sasa kwenye mantiki ambayo labda inawezekana ikawa ndio inachochea, inawezekana mtu ikawa ni rahisi kufikiri kwamba yeye ni bora, lakini anatumia vigezo gani kujifikirisha kwamba yeye ni bora?
Mm.
Kwa hiyo nikikwambia leo hii nitajie wanamuziki wa Bongo Flava, utanitajia unaowajua, lakini nimetumia neno mwanamuziki.
Mm. Mm.
Mwanamuziki ni mkamilifu katika namna nyingi, na mojawapo ni kwamba lazima walau awe anapiga kifaa kimoja cha muziki. Huyo ni mwanamuziki, umeelewa?
Mm. Mm.
Sasa niambie wasanii wangapi wanapiga japo kifaa kimoja kwa ukamilifu?
Mm.
Tatizo.
Ndo unarudi kwa kina wazee wala kina Remmy Ongala, kina BB King.
Mm. Mm.
Yuko jukwani anapiga gitaa, gitaa linakatika string, lakini bado anaendelea kuimba, analeta, anamuita mtu, anamletea ile string, anaibadilisha, yuko pale jukwani na hakuna kilichoharibika na yuko live.
Mm. Mm.
Umeelewa? Huyo ni mwanamuziki. Kwa hiyo ukiangalia kuna hilo ombwe la mtazamo kwamba mimi nimekamilika, lakini nimetumia vigezo gani kujiridhisha kwamba nimekamilika kama mwanamuziki.
Kujiita mkamilifu. Mm.
Kwa hiyo nikitajwa sehemu fulani naona, au nisipotajwa nasema hawa wamenikosea, lakini ni kwa sababu bado sisi tulioingia kwenye huu muziki, sisemi tumekurupuka, tumeona fursa tukaishambulia fursa.
Mm.
That's it. Lakini kusema kwamba nilijiandaa kwenda kuishambulia ile fursa, ni wasanii wachache sana wanaweza kusema hivyo.
Mm.
Yaani wasanii wachache sana. Wengi wameenda studio, wamejaribisha sauti zao, wameandika, wakapata mwelekeo, wakaamua. Kweli katibu mtendaji ni mwalimu wangu na ni mtu ambaye tumeshirikiana sana, Dr.
Mm.
Kedmon Mapana. Amefanya kazi kubwa sana kwenye kuibadilisha ile taswira ya BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, kuwa vile ambavyo ilivyo leo hii.
Mm.
Kiasi kwamba akikutana na changamoto kama hii, kama vile unamuonea huruma kwamba hakustahili kukutana na wasanii wanaosusia tuzo kwa sababu tu hawajajitokeza.
Mm.
Badala yake ilikuwa wao wenyewe kwanza wangepigia debe hizi tuzo ziendelee kushika, kwa sababu unakosa leo, lakini wewe ni mwanamuziki, wewe unaendelea kutengeneza muziki, kwa kesho na kesho kutwa bado utahitaji hiyo tuzo as a recognition.
Mm.
Alafu mtu akishafikia hatua ya kusema kwamba mimi ni bora, something is wrong.
Mm.
Kwa sababu ubora hausemwi na anayedhani yeye ni bora. Ubora ni sifa unayoipokea. Mimi sikatai mtu kuwa confident, kuwa na kujiamini, lakini huwezi ukasimama mbele za watu ukawaambia mimi ni bora.
Mm.
Wacha watu wakwambie wewe ni bora.
Wakupime wao. Mm.
Kwa mimi mtu akiniambia wewe bwana hujajitokeza, mimi na I relax. Yani kabisa, wala sina tena.
Mm.
Ndo kwanza nataka nimuulize nijue ni mambo gani wakati mwingine naweza nikaboresha zaidi. Natoa mfano mwepesi ambao mimi nilifanya pia wakati wa hizi tuzo za filamu za huu mwaka 2022, 2023, kulikuwa kuna category ya the best supporting actor.
Mm. Mm.
Wakati zinafanyika, sisi tulikuwa tumesubmit ile filamu ya Still Okay to Date ambayo nilicheza supporting actor, na kwa sifa zile za kupokea kwa watu unazungumza nao, kwambia umefanya vizuri, umefanya vizuri, lakini majopo la majaji lilipokaa halikuteua jina langu.
Mm. Mm.
I understood that. Na mimi the only call I made was, what can I do better? Sasa you can imagine mimi najiuliza leo hii katika level hii ni nini ambacho naweza nikafanya bora zaidi.
Mm.
Wewe ambaye ndo kwanza unakuwa, kwa nini usitumie hiyo kama ni fursa nzuri ya kuweza kukua zaidi? Ni mtazamo wangu, na wengine wanaweza wakalitazama tofauti.
Sawa daktari, naona muda unazidi kutukimbia na msikilizaji hapa ametuma ujumbe, naona ni usome alafu tutamaliza.
Naam. Sawa.
Anasema anaitwa Ismail Bakari kutoka kata ya Ubungo.
Ndio.
Yeye anauliza kwani, anasema kutoka Ubungo, anasema kwa nini filamu zetu tunapenda sana kutengeneza filamu za visa vya mapenzi, kwani hakuna idea nyingine? Kaishia hapo.
Tunarudi kule kule kwenye ubayana wa fursa zilizopo vis-a-vis uelewa wa watu.
Mm. Mm.
Filamu zenye visa vya kimapenzi ni aina mojawapo tu ya filamu. Ni aina mojawapo katika aina isiyopungua, mimi naweza nikasema zaidi, ukichukua zile aina kuu zinaweza zikafikia 30 na kadhaa.
Mm.
Lakini ukichukua aina zinazojitokeza baada ya kuunganisha hizi aina kuu, zinaingia tena nyingine hapo zaidi ya 25, sema sub genres. Kwa kuna genres alafu kuna sub genres. Kwa hiyo uelewa wetu sisi na hasa wa wale watayarishaji na wasambazaji wa awali ambao tunasema wana set the benchmark, wakishatangulia wanasababisha watu kuamini au kuelewa kwamba labda hivi ndivyo vinavyotakiwa kufanyika.
Mm.
Uelewa wao ulikuwa umejikita kwenye kuamini kwamba hadithi zenye love stories, yani hadithi zenye maudhui ya kimapenzi zinauza zaidi, na kuweka muhusika ambaye ni love interest kwenye hadithi zetu yanaweza kushawishi watazamaji wengi wakatazama zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lile ilikuwa ni kama tu ni upepo fulani ambao ulishika na ukawashika watu kwa asilimia kubwa sana. Umeathiri mpaka kizazi cha sasa hivi wanafikiri kwamba filamu ni mapenzi ya, lakini ni vizuri pia kuliweka vizuri zaidi.
Mm.
Hata kwenye action thriller, hata kwenye science fiction, hata kwenye adventure, hata kwenye mystery, hata kwenye crime, yani all these hizi aina mbalimbali za filamu zote unazozitaja, Lazima kuna ka element kidogo ka mapenzi kanawekwa pale.
Mm.
Lazima kuna muhusika ambaye tunamwita katika ule mgawanyiko wa wahusika, kuna muhusika anaitwa love interest, ana sifa za love interest, anajitokeza pale, hasa kwenye filamu za kibiashara, kwa sababu filamu za kibiashara lengo hasa ni kumshawishi mtazamaji aingie mfukoni, atoe hela, either alipe kiingilio atazame sinema, alipie online streaming app au anunue DVD.
Mm. Mm.
That's what we're trying to do. Kwa hiyo tunataka kuamini kwamba katika commercial motives, vile vishawishi vya kibiashara, kimojawapo ni swala zima la mapenzi, lakini hayatakiwi ku exceed, hayatakiwi kupitiliza kama aina ya filamu sio drama ama romantic drama.
Mm. Mm.
Kama sio drama ama romantic drama. Drama inawezekana ikaenda kwenye vipande vingine vingi, lakini kama ni romantic drama, then romantic drama inabidi ijibebe kwa asilimia kubwa kwenye swala zima la mapenzi ama mahusiano baina ya watu wawili. Kwa hiyo hilo ombwe limetokana pia na sisi kuzalisha aina nyingi za filamu ambazo ni romantic drama.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana hiyo ikawa inachangia pia, lakini ukiona filamu ni action thriller alafu unakuta 60% ni mapenzi, something's wrong.
Mm. Mm.
Kuna shida hapo. Kwa shida iko kwenye hilo, kwenye uelewa, maarifa.
Mm.
Maarifa bado yamekuwa ni mafinyu na tunahitaji kuongeza nguvu hapo kwenye kuwafanya watayarishaji na waandishi waelewe utofauti wa hizi aina mbalimbali za filamu.
Nadhani aliniambia anaitwa Bakari, bila shaka atakuwa amepata jibu la swali lake. Angekuwa karibu ningemuuliza, je, wewe sio mpenzi wa hizi filamu za mapenzi?
Umenipata eh? Kwa sababu kile kicomponent hicho kielement kipo tu, kipo na wataalamu wenyewe wamekubali kwamba kuna umuhimu wake.
Mm. Mm.
Hakuna filamu utaiangalia, yani utaangalia adventure ni Jumanji, lakini bado utasikia kuna kiji element cha love ya emphasis tu inakuwa inatofautiana kutokana na aina.
Mm. Kipo. Mm. Sawa daktari, naona muda umezidi kutupungia mkono. Labda kwa kuhitimisha, ukiwa kama mdau wa filamu na masuala kama haya, neno lako kwa vijana ambao pengine wanapambana sasa kutafuta fursa, kupambana, wana idea, wana filamu zao ndogo ndogo, wanatamani kuzipush zifike sehemu, labda kipi hasa wafanye kwa kifupi tu?
Ndio. Cha kwanza mimi nadhani watambue kwamba sanaa ni maarifa, sanaa ni taaluma. Mimi ni mdau wa taaluma, ni mdau wa elimu, nitasisitiza hilo na nitaishi hiyo dhana maisha yangu yote. Sanaa ni taaluma.
Mm.
Na unapopata taaluma inakufungua zaidi, inakufungua kwenye kuelewa hizi fursa ambazo zinajitokeza. Na uzuri kwamba yenyewe imeshajitengenezea mianya mingi sana ya watu kuweza kuzama, kwa maana kuingia na kujifunza. Sasa hivi kuanzia katika ngazi ya cheti unaweza ukasoma sanaa, ukaenda katika ngazi ya diploma ukasoma sanaa, ngazi ya degree ukasoma sanaa, ngazi ya uzamivu ukasoma sanaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ngazi ya uzamili ukasoma sanaa. Kwa kote huku ni watu tunachojaribu kusema ni kwamba Watanzania wanaotusikiliza waone, uweke uzito kwenye kuelewa kwamba hii ni taaluma. Na taaluma kuipata si lazima, hapo nimesisitiza taaluma rasmi, formal education.
Mm.
Lakini kuna namna nyingine za kuipata hii taaluma. Kuna hizi njia mbadala ambazo zimekuwa zikitumika. Mfano, kuna asilimia kubwa sana ya watu ambao mimi nimekutana nao sasa hivi kama watayarishaji wa filamu, na mwingine nilizama ndani kumfanyia study kabisa,
Mm.
anaitwa Thomas John. Wamekuwa wakijifunza kupitia YouTube. Si mdau sana wa YouTube na siwezi kuipigia debe, lakini mtu akiniambia hana credentials za kwenda kusoma cheti, hana credentials za kusoma diploma, aende basi atafute maarifa katika njia nyingine, including hizo YouTube na kadhalika.
Mm.
Blogs nyingi sana zinaandika kuhusu ya maarifa, Instagram pages zinaandika kuhusu ya maarifa, japokuwa ndio yako katika lugha ambayo utahitaji kudadavuliwa kidogo, na ndio hapo tunawachochea sasa warudi darasani, waje sisi tutafanya udadavuzi wote, waeleze kuweze kuelewa kwa undani juu ya hizi dhana mbalimbali ama hii taaluma ya utayarishaji wa filamu.
Mm. Mm.
Lakini kingine ambalo ndio tulioanza nalo ni swala zima la uwekezaji.
Mm.
Mimi nachochea, naungana na wadau wote ambao wanapigania kuona kwamba uwekezaji kwenye swala zima la sanaa katika aina zote za sanaa unafanyika kwa asilimia kubwa, kwa sababu bila uwekezaji, aidha ni wa serikali ama ni wa watu binafsi, kuna kosa kutengenezwa thamani ya kazi.
Mm.
Yaani tumekuja kugundua filamu nyingi ambazo ziliwekezewa vizuri, kwa mfano uwekezaji ulifanyika wa kutosha, zimekuwa na thamani nzuri.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu vipaji vipo nyuma ya kamera, mbele ya kamera, vinahitaji motisha.
Motisha ni ule uwekezaji kwa hilo, lakini uwekezaji uwe pia katika dhana sio tu ya kupata mapato, dhana ya kurejesha kwenye kiwanda, research and development. Bongo Movie leo hii ingekuwa ni moja kati ya filamu pendwa Afrika ya Mashariki na huku ukanda wa Sub-Saharan countries na nchi zote zinazoongea Kiswahili. Bongo Movie ingekuwa ni filamu pendwa. Tulicho ami Bongo Movie hatukurejesha pesa tukawekeza kwenye, kwa mfano, development, kukuza ile dhana ya Bongo Movie, kukuza zile aina za filamu za Bongo Movie, kutafiti kujua ni mambo gani yanaweza yakaboreshwa, watazamaji wanataka kuona kitu gani zaidi. Hatukufanya hivyo, badala yake ilikuwa tu ni kitu ambacho kinachekwa. Tuliwekeza nguvu kubwa sana kwenye kuicheka Bongo Movie, kuandika makosa ya Bongo Movie, kutania yale makosa ya Bongo Movie na kadhalika. Lakini wasambazaji waliofaidika hawakuwekeza kwenye kujua nini ambacho kinaweza kaendelea, lakini pia kwenye kuimarisha utaalamu na taaluma za wale ambao wako mle. Kwa hiyo itakiwa every now and then una run a lot of workshops. Hey, ukishapata faida unachukua 10% of that, una run workshops, unazidi kucapacitate wale watu. Lakini pia uwekezaji kwenye miundombinu sasa. Kwa sababu Bongo Movie leo hii itakiwa tu tuna studios zinatengeneza Bongo Movie studios ndani kwa ndani. Sio hii tunakimbizana kwenye hizi locations za ndugu zetu, majamaa na marafiki ambao ukifika saa 3 watoto wanataka kulala. Tunakimbizana nazo. Lakini itakiwa tu tumewekeza kwenye kuwa na studio zetu sisi wenyewe ambazo zingeweza kutufanya nini? Kutuwezesha kufanya hizi filamu na kadhalika. Kwa hiyo uwekezaji bado umekuwa ni finyu, na hiyo ndo shida namba 2, na nadhani niishie hapo sababu shida ni nyingi, lakini hizo mbili, sanaa ni taaluma, sanaa ni uwekezaji. Yani bila uwekezaji hatuwezi kutoka.
Na mimi ni kushukuru sana Dokta.
Karibu sana.
Bila shaka mtazamaji na msikilizaji ameweza kujifunza zaidi.
Amina, nashukuru.
Sawa, tutakaribisha tena wakati mwingine katika Keki ya Taifa.
Asante sana. Always niko available wakati wote inshallah.
Shukrani. Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, lakini msikilizaji wa 106.5 Mlimani Radio, ulikuwa ukitazama na kuisikiliza Keki ya Taifa kwa siku hii ya leo ikiwa ni Aprili 24 mwaka 2023. Tumeweza kuyazungumza mengi sana hapa kuhusiana na maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Tulianza kuzungumzia sanaa ya maonyesho, lakini tumekwenda mbali kuzungumzia maendeleo ya filamu nchini Tanzania. Nilikuwa hapa na Daktari Isambura. Bila shaka umejifunza mengi sana msikilizaji. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Onesmo Milanzi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka Mlimani TV na Mlimani Radio. Kwa heri kwa sasa.